Rais wetu anaenda kutufikisha kwenye eneo la bima ya afya kwa wote. Maana yake tunapokwenda na rais wetu ametenga bilioni 149.77 kwa ajili ya bima ya afya kwa wale wasiojiweza. Na sasa kama tunakwenda kupokea bima ya afya kwa wote, maana yake wananchi wanapokuwa na bima yao, maana yake wataamua wenyewe wanakwenda wapi. Maana yake tusipoboresha huduma zetu kwenye maeneo ya serikali, maana yake ni nini? Wananchi hawataweza tena kuja kwenye huduma ambazo ziko serikalini, ambavyo huduma zilizoko serikalini ndio bora zaidi kuliko zile zilizoko kwenye private sector, kwa sababu wote mmeona private sector wagonjwa wanakwenda kule, lakini wakizidiwa kule private sector wanawarufaa kuwaleta kwenye huduma za serikali. Hata hospitali kubwa unazozisikia hapa za private zikizidiwa zote zinafanya rufaa, zinapeleka rufaa Muhimbili. Kwa nini? Kwa maana ni nini sasa? Maana yake ni kwamba huku serikalini kuna wataalamu wa kutosha, kuna skili za kutosha, kuna mambo, kuna uwezo wa kutosha kuliko huko private. Wananchi kule wanafuata huduma kwa mteja. Ni lazima tujipange huu mwaka sasa kuboresha huduma kwa mteja, wananchi wasiwe na sababu ya kwenda kwingine kokote, waweze kuja serikalini. Akienda private awe amekwenda kwa kutaka yeye mwenyewe, lakini siye amekosa huduma ambayo aliitaka aipate.